URUSI imetoa onyo kali kwa mataifa ya NATO juu ya uvamizi wowote katika eneo lake la mkoa wa Kaliningrad ambao upo nje ya taifa hilo. Uvamizi wowote wa kijeshi kwenye mkoa wa Kaliningrad wa URUSI utakabiliwa na jibu la haraka kwa kutumia nguvu na njia zote zinazopatikana kama inavyotolewa na fundisho la kijeshi na kanuni za sera za serikali ya URUSI juu ya kuzuia nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa msaidizi wa rais wa URUSI Nikolai Patrushev ambaye ameliambia shirika la habari la Sputnik. Nchi wanachama wa NATO zimekuwa na mazoezi ya mara kwa mara, lakini inadaiwa kwamba zimekuwa na uchokozi katika maeneo mbalimbali huko katika nchi hizo ambazo zinapakana na NATO. Mapema mwezi huu, Jenerali Christopher D. Donahue, kamanda jenerali wa jeshi la Marekani la Ulaya na Afrika, alisema kuwa NATO ina uwezo wa kutosha kuliondoa eneo la Kaliningrad nchini URUSI iwapo kutatokea mzozo, na tayari wameandaa mpango huo. Hata hivyo, mpango wao ni kuliteka. Taarifa zaidi zinasema kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukifahamu mipango ya Magharibi kuhusu Kaliningrad. Ninaweza kutoa maoni juu yao kwa njia pekee inayowezekana. Eneo la Kaliningrad ni sehemu muhimu ya URUSI na uvamizi wowote wa kijeshi juu yake utakabiliwa na jibu la haraka na la kukandamiza kwa kutumia nguvu na njia zote tulizokuwa nazo, kama ilivyotolewa katika mafundisho ya kijeshi na kanuni za sera za serikali katika eneo la silaha za nyuklia. Mkoa wa Kaliningrad ni moja kati ya mikoa yetu, anasema Patrushev akiliambia shirika la habari la Sputnik. Imeelezwa kwamba moja kati ya changamoto ambazo URUSI inakabiliana nazo ni pamoja na mataifa ya Magharibi kufanya mazoezi karibia na maeneo yake. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Utaweza kujua yanayojiri duniani, tutakujuza mengi zaidi. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.